Hawa watu wanafanya tabia baya, wanaua watu, wanaua watoto wa watu. Hawa watu ambao wanalipwa waende wafanye maovu. Unaweza pewa 10,000 uende ukidnap mtu ili ulipwe, na huyo mtu umemkidnap, labda ni rafiki yako, labda ni kazini yako, umpeane pale, hujui vile ataenda, yale ataenda kupitia, lakini unachukua huyo mtu unampeana pale ili ulipe pesa hizo. Wacha nikuambie, hutakuwa na amani. Uta enjoy for a short time, but the God that we are serving, the God that we are praying, atakuja kutenda. Na what goes around come around. Wewe uko hapo, uko busy hapo, hulali ukiwinda mtoto wa watu, hulali ukiangalia movement ya huyo mtu. Utawindana na huyo mtu na utampata. Lakini wacha nikuambie kitu moja. Mumejipanga vikundi vikundi vya kufanya maovu. Wewe uko pande hii, mwenzake ako pande hii. Mwenzako ujue hajui watoto wako. Mwenzako hamjuani ama mnajuana, lakini hamjui watoto wenu. Utaenda pale ukuje uchukue mtoto wa mtu pande hii, na huyu mwenzako hapa ataenda kuwinda akuje achukue mtoto wako wewe. Utakuja kusikia uchungu ile wale watu wengine ambao umechukua watoto wao wamepotea, wameuawa, wamefanyiwa unyama, ile uchungu ambao wanapitia. Wakati mwenzako atakuja achukue mtoto wako umkose, ndio utasikia uchungu ile wale watu wengine unafanyia maovu wanasikia. Hapo ndipo hapo utajiuliza, hii kazi unafanya ni mzuri? Kwa sababu already imekufikia. Umeguzwa na ile uchungu watu wale wengine na hapo ndipo utaanza kuhesabu umeua wangapi, umepeana wangapi. But itakuwa too late. Better you do good for your future. Kile kitu ambacho ni kinakuja kwa njia ya urahisi kina gharama, kinakuja kukugharimu ushangae. Fanya kazi na mikono yako, kula pesa ambazo ni halali. Nilisikia mwingine akisema lazima tutafute formula ya kutafuta pesa. Ninakula jasho yako. Nani huyo anakula jasho yako wakati umemwaga damu ya mtu? Is this godly? Umeng'ang'ana kuwinda mtu, kuwinda mtu, unaona mtu ametolewa uhai na unasema hiyo ni jasho yako umekula. Are you serious? Are you serious? Wale wote mnafanya hii mambo ya kuiba watu, kukidnap watu, kuua watu, mnauza viungo vya watu. Hizi viungo vya Mungu alitupa bure bila kutulipisha chochote. Akakupa kiungo hicho bure bila kuitisha hata hela moja hivi. Lakini wewe imefika mahali munaona hizi viungo viko na pesa, hii ni biashara tunaweza anza. Unaweza anza biashara without capital, kwa sababu hiyo haina capital. Ni kushika mtu na kumaliza. Your days are numbered. Na hamtamalizia poa. Mta enjoy for a short time. Hata kama munaenda kwa waganga, munajizingira na mapawa, we know only one God. Hababawishwi. Still Mungu anampenda na ako na muda amempa. Mtubu dhambi zenu. La si hivyo, kiboko cha Mungu kinashuka. Kiboko cha Mungu kinashuka. Mutaangamia, mutaangamizwa. Maovu mutaacha by force. Mutasarenda. Wakati huu uko busy kufanya na kukimbia, unasikia uko na nguvu. Wacha nikwambie, sio wewe mwenyewe. Ni Mungu amekupa hiyo chance ili akuangalie. Anakuangalia kwa macho yote mawili. Anakupima, aone kama utabadilisha, aone kama utakuwa mtu mzuri, aone kama utaona makosa, aone kama unafanya makosa, ili uweze kuacha hizo dhambi ambazo unafanya. Muda ikiisha ni hivyo. Trust me.
Change your music. Change your music kwa sababu Mungu anakuja kuichange by fire, by force.